Tamati. Waziri wa usalama wa taifa Kithure Kindiki ametoa amri ya kuuawa kwa kupigwa risasi kwa mhalifu yeyote atakayewalenga maafisa wa usalama.
Kindiki alisema haya leo wakati wa uzinduzi rasmi wa kambi ya maafisa wa kitengo cha GSU katika sehemu ya Akichwatis, kaunti ndogo ya Tiaty.
Katika sehemu ya Kichwatis, kaunti ndogo ya Tiaty,
Stand fast, the right hand man. Reminder to the guard room. Dismiss.
Waziri wa usalama wa taifa Profesa Kithure Kindiki anazindua rasmi kambi ya maafisa wa kitengo cha GSU ambao watatwikwa jukumu la kudumisha amani na kurejesha utulivu katika eneo hilo. Ni hapa ambapo Kindiki alitoa onyo kali kwa wahalifu ambao huwalenga maafisa wa usalama.
Ati kulenga ama kujaribu kuumiza afisa wa usalama, huyo ni ile safari ya one way, ile ya kumpeleka ile safari ya kwenda bila kurudi, na tutamnunulia ticket ya kwenda one way.
Kindiki alisema kwamba maafisa waliopelekwa katika kambi hiyo wana jukumu muhimu la kuimarisha usalama na kuhakikisha wakazi wa eneo hilo wanaishi kwa amani. Wakazi hao walihimizwa kushirikiana na mashirika mbalimbali ya usalama na kutoa taarifa zitakazowasaidia kukabiliana na wahalifu.
That they must live with the local people and build connections and build relationships with peace-loving members of the society here so that they can give them the right intelligence to hunt down the few criminals who are making this place have a bad name because of their unlawful conduct.
Sisi tumeomba NPR kwa sababu NPR ndio watasaidiana na hawa watu wa askari katika intelligence gathering, kufuata mwizi, kufuata nani mpaka apatikane.
Kambi nyingine zaidi zitazinduliwa katika eneo hilo, huku serikali ikinuia kukabiliana na mashambulizi yaliyo ya kithiri ya ujangili katika eneo hilo na eneo lote la bonde la Ufa. Yusuf Farah, Darubini.